Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jina langu ni Khatib Said Haji, ni mbunge mstaafu wa jimbo la Konde, Pemba. Nipo hapa leo kukamilisha tendo la kihistoria, tendo ambalo tumekuwa tukilisubiri kwa muda mrefu baada ya maamuzi yaliyofanywa na mahakama ya kumkabidhi chama kile Profesa Lipumba, maamuzi ambayo kwa kweli kwetu sisi tuliyaona ni maamuzi yalikuwa ni ya kionevu na hatukuridhika nayo. Kuanzia muda huo tulikuwa tumebaki pale kutimiza masharti ya kimkataba ya bunge na kuendelea kuwawakilisha wananchi wetu kwa kipindi cha miaka 5. Lakini muda wote tulikuwa tuko katika chama cha CUF kimuonekano, lakini roho yetu tayari ilikuwa imehamia ACT. Zanzibar chini ya katiba tulionayo ni nchi ya kidemokrasia na ni nchi ambayo inafuata katiba. Kwenye katiba ya nchi hakuna hilo tamshi kama lazima kiongozi awe na nasaba, anataka kuchaguliwa awe na nasaba kwa wazazi wake labda wamepitia katika uongozi. Hilo haliko. Na kama ilitokea ni hapo ilipotokea. Lakini ninaamini Zanzibar sio nchi ya kisultani kwamba mfalme akiondoka mtoto wake awe na nafasi kubwa ya kushika uongozi. Nadhani Balozi Amani engejitafakari matamshi yake ya kusema hivyo, kwa sababu sifa moja pia Mzanzibari kuchaguliwa kwa rais ni lazima awe Mzanzibari wa kuzaliwa. Tukienda kwenye asili zaidi na zaidi, tunaweza kuja kujikuta tunaweza kumjibu balozi, lakini kuna wengine ambao wanajielewa, watoto wa marehemu Karume, ambao hatupendi kuingia deeply katika kuwajibu, lakini nadhani ajitafakari na matamshi yake. Si matamshi halali katika utawala wa Zanzibar na wala hayana nafasi. Na yoyote anayedhani labda kwa kutumia nembo ya baba yake ndio itasafirisha, hiyo nasema asahau kabisa. Mimi nadhani siwezi kusemea mengi kuhusu Chama cha Mapinduzi na utaratibu wao, lakini nadhani hata wao wanaelewa hilo. Kwa hiyo Balozi Karume, hayo ni maneno ya kujifurahisha tu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.